You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Asante sana Pastor kwa sababu ya nafasi hii, kunitunukia nafasi hii ili hata nikaweze kusimama mbele ya watu wa Mungu. Na nataka kuwashukuru kwa sababu mumekuja. Sijipigie makofi. Amen. Yule ambaye amesimama mbele yenu naitwa Francis Ndirangu Ndegwa na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Mimi nimezaliwa katika hali ya kimwili. Nimezaliwa na wazazi wawili ambaye ni Abraham Ndegwa na Phyllis Nyambura, na nilizaliwa kijiji kimoja kidogo kiko upande wa Molo. Sasa hivi inaitwa Kuresoi, ambayo inaitwa Karirikania. Hapo ndipo ni ambapo nilizaliwa. Najua wengi hawapendi kusema kwao, tunajua wakati wa mazishi. Anyway, huwa tunajua, si ndio? Bwana yetu asifiwe sana. Na kama vile pasta amesema, mimi nikiwa mdogo nilipelekwa katika katekism. Mimi nilikuwa mamangu alikuwa Mkatoliki wakati ule, alinipeleka kwa ile mafunzo ya Kikatoliki na nikawa mahali pale nikajifunza hiyo catechism. Nikabatizwa mahali pale na nikafunguliwa kwa sakramenti mahali pale. Kwa hivyo katika hali ya mwili ninaweza jidai ama naweza I'm proud Catholic kwa sababu mahali pale, yani hatua zote za Kikatoliki mimi nilipitia, kwa sababu hata ile sakramenti nilikuwa nafanya nini, ninapokea. Kuna sakramenti 7 katika Ukatoliki na nilikuwa nimebakisha 2, na mtu wa kawaida anachukuanga ngapi? Anachukuanga 6. Moja inakuwa ni upadre ama uwe ama uoe. Bwana yetu asifiwe sana. Haleluya. Na nilikuja kujua Mungu baadaye kupitia ufunuo. Na ndio maana wakati mahubiri yangu kwa wale ambao wanaona katika mtandao zinakuwa revelational and inspiration. Ndio maana nazipenda kuziweka katika mahali pale, ufunuo. Nikitembea katika njia, Mungu ananipatia ujumbe na huo ujumbe ndio ninashiriki. Praise the name of the living God. Na wakati nilipata nafasi ya kwamba nita share neno la Mungu siku ya leo kuhusu utajiri. Nashukuru Mungu kwa sababu Kiswahili hakina tofauti ya wealth and rich. Yote ni utajiri. Kwa hivyo I'm safe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ujumbe wangu nimeipea kuendeleza utajiri ama sustaining the wealth. Bwana yetu asifiwe sana. Haleluya. Na nikiwa mdogo, wacha niseme ya kwamba nikiwa standard 1, kwa sababu nilipelekwa kama standard 1 nikiwa bado mdogo, na sikuwa ninajua haswa nini ambacho kinastahili kuwa mahali pale, na nikawa sielewi kenye kinaendelea, na kulikuwa na prefect ambaye alisema wewe ni mjinga. Na kwa kweli kwa sababu sikuwa nashika, nikaamini ya kwamba mimi ni mjinga. Na huyo prefect alitupanga katika kona moja, wale watu ambao walikuwa kama mimi ambao washikanishi. Na sasa tukajua ya kwamba sisi ni wajinga, kwa sababu hata kona yetu ilikuwa ni kona ya wajinga. Na mimi sikuwa na shida because nilikuwa najua mimi ninaenda shule na ninacheza na wengine kama kawaida. Kwa Kwa sababu najua, nakumbuka hata mtihani wa mwisho tukifanya, hata jina sikuwa nimejua kuandika, nilikuwa naibia ya mwingine jina. Kwa hivyo hata wakati ilikuwa inasomwa, ilisomwa jina ya mwingine, yangu haikupatikana. Niliitwa ndio ule alipokataa hiyo si yake, nikaitwa ndio nikasema ni yangu. Na kwenda darasa la pili ikawa sisi zote tulikuwa tumefurahia tu tumeenda darasa la pili, lakini ikawa yule prefect alileta shida sana, kwa sababu wajinga pia wameenda class 2. Na kulikuwa na kijana mmoja ambaye pia alikuwa ni wa group yetu ya wajinga, lakini alikuwa mkubwa kidogo na prefect alikuwa kidogo, so wakapigana, akamtoa damu, akaenda kwa mwalimu na kumstaki, ikawa shida. Mwalimu akataka kutatua ni shida gani ambayo imefanya mpigane. Kasema, nakumbuka alikuwa anaitwa Nyandinga. Nyandinga akamwambia prefect, akaambia mwalimu anatukataza twende standard 2. Na yeye prefect akasema ya kwamba hao hawako wamefanya nini? Wamepita. Na basi mwalimu, fortunately ama unfortunately, mwalimu class teacher wetu alikuwa amehamishwa kwenda shule nyingine. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa anatatua hii kesi alikuwa ni mwingine na hakuwa na data. Akaanza kutuita, mnajua namba zenu? Tukasema ndio. Haleluya. Mimi nilipopata report card yangu nilipelekea my sister. Akaniambia wewe ulikuwa namba 5 za mwisho, 35 out of 40. Mimi hata hiyo sikuwa najua kusema nini. Na nikapelekea my sister, akaniambia wewe mambo yako ni Mungu tu atakusaidia.